Mfahamu Papa Mweusi na Vatican. Langu jina naitwa Madata Daniel. Vatican imegawanyika sehemu mbili. Vatican ya kwanza ni sehemu ya Ukristo, yani Ukatoliki. Vatican ya pili ni penye kiti cha enzi cha dunia, yani rais wa dunia anatoka pale, kiongozi wa majesuti, Jesuit General, ambaye hutoa kafara ya watoto kwa Lucifer. Majengo mengi ya watawa yamegundulika kule Mexico yakiwa na mashimo yenye mamia ya mifupa ya watoto wachanga yaliyotupwa baada ya kutoa mimba. Pia Hispania iliyokumbwa na shida hizi mnamo mwaka 1800 na ilipigana dhidi ya Wakatoliki watawala wa imla. Mnamo mwaka 1930 miili ilipatikana kule Hispania na madaktari waligundua kwamba kutokana na ukosefu wa hewa wengi walifariki. Makasisi hawakuwa waaminifu, walidhana masista na kutupa wale watoto mashimoni. Wengi Hispania ambao hawakujua kuhusu mambo hayo walistajabu na amri ikatolewa kuzuia utawala wa pale Hispania. Ndiyo maana Yohana anasema Rumi ni ngome ya mashetani. Ufunuo 18 fungu la kwanza hadi la tatu. Hapa anakaa Papa Mweupe pamoja na wale makuhani wake, lakini Vatican ya pili anakaa ambapo kuna papa mwingine mweusi tunamwita Black Pope. Huyo si Mkristo, naye ni kiongozi wa majesuti, Jesuit General. Hapo ndipo kiti cha enzi cha shetani kilipo. Ufunuo 13 fungu lile la pili. Joka akampa yule mnyama uweza na kiti cha enzi na nguvu nyingi. Kiti cha shetani kiko Vatican ile ya pili. Hivyo serikali ya dunia inakaa Vatikani ya pili. Majesuti wao wanavaa kanzu nyeusi, maana ni askari wa Kirumi na wako katika hiyo roho ya joka na hawamwamini Yesu. Papa Mweusi ndiye kiongozi wa majeshi hayo yote ya kijasusi kama Al-Qaeda, Mossad, CIA, FBI, SIP, BND, Mafia na mengine mengine mengi. Ndiye anayetawala dini zote za kipagani na za kishenzi, yaani roho ya joka. Hata Uislamu uko chini yake, Uhindu, Ubudha na dini ndogo ndogo kama za jadi zote ziko chini yake. Na kazi ya hawa wote ni kuharibu Kristo wa kweli au matengenezo. Wakati wa dhama za giza mwaka wa 538 mpaka mwaka 1798, kipindi ambacho kinatajwa ni kipindi cha mateso ya watakatifu wa Mungu, kipindi cha miaka 1260. Rumi ilikuwa na uwezo kwa sababu ya kushika watumwa na kukodisha viwanja na mashamba, yani ukabaila, slavery and feudalism. Haya yalipotea mara tu baada ya mapinduzi ya Ufaransa katika mwaka 1773. Papa Clement Gangel wa 14 aliwafukuza majesuiti askari, baadaye walimpa sumu akafa. Alifuatiwa na Piusi wa sita aliyekamatwa na wale maskari, yani wale wavaa kanzu nyeusi majesuiti, akapelekwa kifungoni. Walipomfukuza huko, walikimbilia, walijigawa makundi matatu. Kundi la kwanza waliokimbilia kisiwa cha Malta wakajiita kikosi cha Malta, the Knight of Malta, ambao wanashughulika na makanisa ya Kiprotestanti ili yageuzwe yafanane la Rumi. Wao ndio waanzilishi wa michezo ili kufanya Waprotestanti wawe na shughuli nyingi za michezo, yani mpira, runinga, video na mengineyo, ili wasahau matengenezo, alafu makanisa yao yapinduliwe. Ndio wanaozifungua shule na dispensari zao Waprotestanti za matengenezo. Wanafanya mipango kuwafuta kazi wainjilisti na wachungaji wanaohubiri kinyume cha Rumi. Wanafanya kazi ya kuonyesha mataifa mafundisho ya Kirumi, ambao wanalazimisha makanisa yakubaliane na imani za Kirumi, hasa ushikaji wa Jumapili. Watu wawe na tabia ya Sodoma na kutembea uchi na zinaa. Ili kufikia adhima yao, wameanzisha michezo mbalimbali, kwa mfano mpira, ngumi, mashindano ya warembo na maburudisho mbalimbali yanayoonyeshwa kwa njia ya TV na video, ili watu wasisome Biblia wala kuomba. Kikosi cha pili waliokimbilia Paraguay, Latin America, wakajiita kikosi cha Columbus, The Knight of Columbus. Paraguay limekuwa ni koloni la askari wa Kirumi la Majesuiti tangu mnamo mwaka 1600 AD. Kazi yao ni kubadilisha katiba za nchi za Kiprotestanti. Wanashughulika na wanasiasa na ni wataalamu wa vyama vingi. Wanalipa viongozi wa majeshi na wanasheria ili wabadilishe nchi yao ifanane na Rumi. Kikosi cha Knight Columbus kimefaulu kuligeuza eneo la Afrika Mashariki kuwa la viongozi wa Kirumi kisiasa. Marais wote sasa Afrika wengi wao ni Wakatoliki. Makanisa ya Kiprotestanti yenye uwezo wa kutawala serikali yanaangamizwa kwa vita vya ndani, tunaviita civil war. Mfano Sudani Kusini, DRC Congo Mashariki, Uganda. Vita vimeshamili maeneo ya Waanglikana ambao hawatoi nafasi kwa Rumi kushika serikali. Kwa hiyo eneo la maziwa makuu lina vita visivyoisha hadi Rumi imetawala. Pia Wamethodisti na Baptisti wa Liberia, Sierra Leone na Ivory Coast wanaangamizwa ili waiache katiba ya nchi yao mikononi mwa Warumi. Maana Yohana anaandika Ufunuo 18 fungu la 3 akisema kuwa wafalme wamepokea sheria, yani wamedhini kutoka Rumi, Babeli. Columbus wanashughulikia serikali za Kiprotestanti, serikali zote za Kiprotestanti tu. Waliokimbilia Ujerumani walipokelewa na Mfalme Frederick. Wachache walienda Urusi na kupokelewa na Malkia Catherine ambaye wazazi wake walitoka Rumi na aliolewa Urusi, na hawa walijiita kikosi cha Knight Templars Freemason. Walianza kazi mnamo mwaka 1776 kuanzisha imani ya Illuminati. Kikosi cha Freemason ndio wafadhili wa dunia, kwani benki zote duniani ni mali zao. Pesa zote duniani zinayo alama yao ya nguzo, pyramid, na wafanyabiashara wa dunia wametajirika kwa mali ya Rumi. Ufunuo 18 fungu la 3. Na mazao yao viwandani yana namba ya mauzo, barcode, yenye tarakimu ya 666. Wanadominika kazi yao ilikuwa ni kuwachoma moto watakatifu waliowaita ni wazushi wakati wa dhama za giza. Wanadominika wote walikamatwa sehemu za siri na kunyongwa na majesuiti. Walimtayarisha Napoleon aliyerudi baadaye na kumalizia kazi yao kwa kuingia mpaka Rumi na kumteka nyara Papa Pius wa sita. Joka alimpa yule mnyama uwezo wake. Rumi ilirudisha uwezo wake uliopoteza wakati wa dhama za giza mnamo mwaka 1798. Uwezo ni pesa. Ufunuo 13 fungu la 4. Papa Pius wa saba aliyefuata aliwarudisha kazini majesuiti na wakaitisha mara moja mkutano wa Vienna, Australia, Verona, Hispania na Chile, Italia, na kupitisha adhimio kuwa wamebakiza makanisa matano kuiangamiza ili waitawale dunia. Maadhimio ya mkutano wa asili wa Verona yalikuwa matano. Moja, kuanzisha benki kuu itakayowezesha mpango wa kuchapa pesa za makaratasi yatakayogharamia vita visivyoisha kati ya Rumi na wapinzani wake. Pia kuziweka biashara zote mikononi mwa Wahindi na Waarabu, yaani wapinzani wakubwa wa Uprotestanti. Mbili, kupindua serikali zote za Kiprotestanti ambazo zinalinda na kutetea uhuru wa dini na matengenezo na kuweka madarakani viongozi wenye asili ya Kikatoliki au Freemason kwa gharama zozote. Tatu, kufutilia mbali wa Orthodox, Wayahudi, Wabudha, Waislamu, Washia na Waadventista wote ambao wanakataa kupokea mafundisho ya Rumi kwa gharama zote. Nne, kufanya utafiti wa mimea na dawa, koka, chai, kahawa, tumbaku na kadhalika zenye sumu, mionzi, luninga, kompyuta, simu za mikononi na kadhalika, na virus kama HIV, Ebola, anthrax na kadhalika vitakavyopunguza idadi ya Waprotestanti. Azimio la tano, kutafiti michezo hasa mpira wa miguu ulioanzishwa na wanajeshi wa Kijesuiti huko Ufaransa mnamo mwaka 1880. Maagizo yalianzishwa na Jesuiti William Shakespeare, mfano wa Hollywood na kila namna ya mitindo, vitu vitakavyoharibu uwezo wa kufikiri na kutafakari mambo yajayo kwa Waprotestanti, halafu akajisahau akidhani kuwa hawana adui duniani. Ulikuwa nami Madata Daniel, nikualike kwa kipindi kijacho. Usikose kujiunga nami, bonyeza alama ya kengele na kunifuata. Asante.